Mheshimiwa Spika, hapa tunazungumza habari ya uchumi. Tunazungumza uchumi na nchi yetu ya Tanzania tunajua kwamba ni nchi changa, na ukiziangalia nchi changa hizi Rwanda, Burundi, Afrika nzima hapo ukiacha Afrika Kusini, uchumi wake kwa jina tunasema kwamba ni uchumi ambao ni wa nyuma, duni na wa kikoloni mamboleo. Naomba nirudie. Uchumi tulio nao, uchumi huu tulio nao ni uchumi wa nyuma, duni na wa kikoloni mamboleo. Uchumi wa kwetu huu uwezo wake, na mmemsikia waziri anazungumza hapa, ni 60% tu, na 40% tunategemea watu wanaoitwa development partners. Moja ya heshima kubwa ambayo tunayo leo katika hotuba hii ambayo imetolewa hapa ni kwamba tunaondokana na uchumi ambao ni tegemezi. Mimi naomba niseme hapa, Mheshimiwa Spika, jitihada hizo tumeziona hapa na matamshi yaliyoletwa mbele yetu hapa na Mheshimiwa Waziri yanajielekeza kwenye kuona kwamba taifa letu haliendelei kuwa tegemezi. Mambo makubwa ambayo unayaangalia ni mambo gani? Unataka watu wako wapate chakula, unataka watu wako wapate mavazi, unataka watu wako wawe na malazi, unataka watu waishi wawe na nyumba nzuri, unataka watu wako wawe na huduma muhimu kama za afya, elimu na kadhalika. Kwa hiyo kwa maneno mengine, uchumi ambao tunakwenda nao haujaweza kubeba majukumu makubwa makubwa kama tunaeleza hapa. Hili lazima tuelewane kwanza. Lakini Mheshimiwa Spika, humu ndani humu yapo mambo yamezungumzwa hapa ambayo tunashindwa kuyaelewa kama serikali. Katika mazingira ya vyama vingi na mawazo mengi haya yanayopita hapa, kwa upande wa serikali sisi tunachofanya hapa ni kusikiliza yale yote yanayosemwa bila kusema nani anayeyazungumza mambo hayo, lakini kuangalia zaidi ni nini kinachozungumzwa. Na mimi nataka niseme hapa, Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu serikali hii imefanya hivyo. Hapa hatuangalie nani anazungumza, tunachoangalia sisi ni nini kinachozungumzwa, na ndio maana tunataka tujielekeze huko. Lakini mwisho nataka niweke vizuri, tukifika mahali tukiona kwamba kuna vitu vinavyosema ambavyo hivi hatupendi, wakati huo ndio tunaposikiliza sana, wakati huo tunautumia wakati huo kusikiliza sana. Mheshimiwa Spika, yamesemwa mambo hapa, mimi ni sehemu ya serikali, tukaambiwa hakuna kitu hapo, ondokeni, hakuna kitu, mnapoteza muda, tupisheni, ondokeni. Mheshimiwa Spika, iliko tatizo hapa, mimi nataka niseme tu, nieleze vizuri. Marx alisema the masses of the people are as accurate as a thermometer. Umma ni sahihi kama kipima joto. Utakapowaambia watu hamna kitu chochote hapo, ukienda Kigoma watakuta pale daraja la Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete la Malagarasi. Watatoka hapo watakwenda Kigamboni pale, watakuta pale kuna daraja pale. Wakitoka hapo watakuta daraja la Umoja pale. Watatoka hapo watakwenda kule kusini, watakuta madaraja kule ya Benjamin William Mkapa kule. Wakati utakapokuwa unawaambia watu kwamba hakuna, kwa maana tunapozungumza humu ndani inakuwa kwamba kama vile na sisi hatutakwenda huko kwenye field kwenda kuambia wananchi. Tunataka tuwaambie wananchi, watu wanaweza kapinga kila kitu kilichofanyika katika nchi hii. Wanaweza akasema hakuna shule. Mimi nataka nitoe takwimu hapa za jumla jumla nizieleze. Mheshimiwa Spika, katika Wizara ya Afya, waziri wa afya atakapozungumza atasema zaidi. Nianze na takwimu za karibuni tu. Mwaka 2010 kulikuwa na hospitali za mkoa 22. Hadi kufikia sasa mwaka 2015 ziko hospitali za mkoa 27, ongezeko la hospitali 5 sawa na asilimia 22.7. Miaka hii ya karibuni, mwaka wa 2010 kulikuwa na hospitali za wilaya 179. Hadi sasa ziko hospitali za wilaya 242, ongezeko la hospitali 63 sawa na asilimia 35. Mwaka wa 2010 kulikuwa na vituo vya afya 620. Hadi sasa 2015 viko vituo vya afya 723, ongezeko la vituo 103 sawa sawa na asilimia 17. Hii inakupa takwimu hizi za sasa. Mwaka wa 2010 kulikuwa na zahanati 5400. Hadi sasa kuna zahanati 6034, ongezeko la zahanati 634 sawa sawa na asilimia 12.
Elimu, idadi ya shule za sekondari mwaka 2010 tu zilikuwa 3397. Hadi kufikia 2015 shule za sekondari ziko 4753. Walimu wameongezeka kutoka 3000, kutoka 30,252 mwaka 2010 hadi kufikia walimu 80,529 mwaka wa 2015. Serikali imeongeza shule za kidato cha 5 na cha 6 kutoka shule 179 mwaka wa 2010 hadi 245 mwaka wa 2015, sawa na ongezeko la asilimia 37. Mwaka 2010 kulikuwa na maabara 1113 ukilinganisha na mwaka 2015 ambapo zipo maabara 5979 za masomo ya sayansi. Maabara 4237 ziko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Serikali imeongeza nyumba za walimu kutoka 5424 kulikuwapo mwaka 2010 hadi kufikia nyumba za walimu 13,019. Mheshimiwa, sauti hii ni msisitizo tu, kwa sababu tukikaa hapa ukaambia hamna kitu hapo. Mimi ambacho ningeweza nikakichukua hapa nikasema hivi, ungesema bwana, tazama, tumeona mmefanya, tumefanya hivi, lakini hakuna walimu wa science. Tunasema ndio maana tumekupa hizo takwimu kwamba kuonyesha jitihada. Ukasema hakuna maabara, tukakwambia ndio maana tumekuambia tunajenga hizo maabara, lakini unasema hakuna. Tunaweza tukapinga kila kitu kilichofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini hatuwezi kupinga jitihada zake za kuhakikisha tunafika hapo tulipofika. Na nitakwambia vizuri, tueleze vizuri. Mheshimiwa, mnyonge mnyongeni. Mimi nataka hivi, maiki hii ikichanganya na hii sauti yangu si zinakuwa kubwa sana, na spika ataniambia punguza sauti, ndio maana nakaa mbali na spika kidogo. Mimi nataka niweke vizuri, tuelewane vizuri. Mheshimiwa Simbachawene, moja ya tatizo unalolipata sasa hivi ni kwamba ukienda vijijini kule, wananchi kilio chao kikubwa ni umeme. Miaka 5, miaka 10 iliyopita hakuna mtu alikuwa anazungumza habari ya umeme vijijini hapa. Leo sehemu ya malalamiko tunayopata yanatokana na jitihada hizo. Wananchi sasa wanataka umeme. Unaulizwa, je, nini mafanikio yako? Unasema tunatoka hapa kifua mbele. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Jakaya Mrisho Kikwete imewajengea matumaini mapya wa Tanzania ili uweze kupinga. Uweze kupinga. Wanakuuliza hapa, wewe umewaonyesha watu sukari, wamejua matumizi ya sukari imetumika, sasa wanataka sukari zaidi, utapiga kelele. Na mimi niseme kwa upande wa serikali, tuelewane hapa. Hivi tulitegemea wapinzani watuambie nini? Unataka watuambie kwamba mmejenga shule, mmejenga barabara? Wapinzani hawawezi kukuambia fanya hivyo. Serikali iliyoko madarakani ya Jakaya Mrisho Kikwete, songa mbele, tunapatia. Wakwambieje? Wao wanakwambia ondoka hapo ulipo. Toka hapo ulipo. Alafu watoka wakwambia umejenga madarasa, umeweka maabara, umewapatia watu maji safi na salama, umeleta umeme. Kwa vipi? Sikiliza hapa, sisi kazi yetu ni kuambia Watanzania, na kama ni kwenye field, na sisi tutakwenda kwenye field. Kama ni Siha tutakwenda Siha, kama ni Newala tutakwenda Newala, kama ni Mtwara tutakwenda. Umma ni sahihi kama kipima joto, tutakwenda kuambia na sisi. Maneno haya niliwahi kuyasikia mimi, yalisemwa hapa wakati tunakwenda kwenye chaguzi hizi za tawala za mikoa na serikali za mitaa, tutawapiga chini, tutawaondoa, maneno mengi yakasemwa hapa. Mimi nikasema hivi, tujibu hoja. Sisi tulichotaka hapa, wenzetu watuambie wapi ambapo, na ndio maana tunachukua kalamu. Tunataka mtu msomi akikuambia jambo anakupa na ushahidi wake. Mimi hapa nimesema haya niliyosema hapa, na wenzangu watakapokuja hapa, wakuu viongozi watakapokuja hapa, watatupa na ushahidi wa mambo yaliyofanyika. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.